Young Africans last season finali ya CAF Confederation wakiwa wana performance ambayo haikuwa ya kubeza. This season quarter final. Hii consistency ya Young Africans unaiona kwa msimu unaofuata au nini ambacho Young Africans wanapaswa kukifanya kuhakikisha sasa wanaendeleza hii consistency ambayo wako nayo?
Look, watu wengi wanaweza kuhisi ni taasisi ya one man show, lakini mimi naongeza neno moja, wa miruzi mingi inampoteza mbwa. Mruzi wa Young Africans huko eneo moja tu, kwa president wa club bwana mdogo wangu Engineer Hersi. I don't think kama kuna mtu mwingine. He's the one ambaye anafanyaje? Ana orchestra. The one ambaye ni rhythm guitar katika taasisi ya Young Africans. Unajua rhythm ni guitar, ni guitar ambalo lina test ambayo linaufanya mziki uwe mzuri. So to me, bwana Hersi is a rhythm guitar sababu ataingia kwenye, yuko kwenye uongozi, anajua na plan zake, safi yupo. Kwenye ufundi, kwenye mpira, he's a player, he's a good player, unajua eh? Anacheza. Sio president ambaye anaweza siangalie mchezaji akajua ni mchezaji mzuri. Na hata niliwahi kuona interview yake akizungumzia kuhusiana na asilimia kubwa ya wachezaji ambao wamekuja Young Africans ni yeye kufanya usajili. Na mimi big up to him kwa sababu na mimi naweza kubaliana kwamba ni yeye, yes, kwa sababu hana, unajua mtu ambaye anafanya anaye anaweza kutumika kucheza huo mpira na nini, unasema yes. Alafu sio kucheza mpira, anajua ukiangalia unamuona anaweza kufanya turning, afanyaje, akafunga magoli, akakimbia, akafanyaje. So ogopa sana mtu wa namna hiyo. So you can say kwamba to me akisema sio one man show ambaye anafanya kila kitu. Na mimi naongezea miruzi mingi humpoteza mbwa. Kwa hiyo eneo ambalo Young Africans wanafaulu sana ni hapa kwa Hersi.
Sawa sawa. Tunaelekea kwenye mwishoni mwa msimu. Mchezaji kama Aziz Ki tayari ameanza kuhusishwa na Mamelodi Sundowns na ana mkataba nadhani wa miezi 4 umesalia kwenye kikosi chake. Unahisi Young Africans ukiachana na nguvu ambayo wanapaswa kumretain Aziz Ki, sehemu gani ambayo wanapaswa kuboresha zaidi ili kuongeza pale ambapo walipo kutoka sasa?
Always taasisi, any club kama club inapaswa ku retain good players wote. Sio unanielewa? You have to retain players wazuri kwenye club. Though football ni biashara. Alikuwepo Mayele, leo hayupo, na Young Africans imekwenda kwenye hatua nzuri kwenye quarter finals za Champions League, sio tena Confederation Cup, kwenye mashindano makubwa kwenye CAF Champions League. So kwangu mimi bado naweza kusema kitu kimoja kwamba mpira ni biashara. Hata leo kama Azizi atakuwepo, Azizi hawezi kukaa milele Young Africans, anaweza kutoka na I believe hata kama atatoka Azizi leo atakuja mchezaji mwingine Young Africans. Kwa maana moja, Young Africans ilikuwa na superstar wake Mayele. Na who think about Mayele today? No one. So to me naweza kusema kwamba even if Azizi atamaliza mkataba wake ataenda, because football ni life, na kama na yeye anaamua kwamba acha nitafute maisha, let him go.
Okay. Sawa sawa. Aziz Ki, let him go. Actually, Young Africans kwa sasa unaweza ukasema ni miongoni mwa timu tishio sana barani Afrika. Nguvu kubwa ni kutokana na eneo lao la usajili, naweza nikasema hivyo, na umetoka kuzungumza kuhusiana na Engineer Hersi Said. Lakini tunakubaliana kwanza mpira wa Afrika it's not all about quality.
Of course, ndio maana nikasema, si nilizungumzia kuhusiana na gitaa la rhythm ambalo linafanya ladha kila sehemu. Muziki aina, yani eneo lote la muziki. Ile wewe umesema orchestra, sio? It's like orchestra. Nadhani unaona kuona pia kwenye issue ya uongozi. Wako madhubuti and that's why they are there. Wako madhubuti pia kwenye uongozi kwa sababu kama si madhubuti katika uongozi, hichi kinachofanyika ndani ya uwanja kisingekuwepo. Sio, unaelewa vizuri hapo. So I nisema tukubali their plan ziko super kutoka ndani nje kwenye kwa viongozi mpaka ndani. Unazungumzia kuhusiana na maongezeko. Always unahitaji kuwa na depth ya squad.
Hata ufanyie. Na nadhani pia hata Hersi angependa kuwa na Young Africans ambayo ina depth kubwa ya squad, ambayo ina wachezaji ambao nadhani ukimtoa huyu ukimwingiza huyu, no problem. Kwa mfano game mbili za Young Africans ulimuona Max Nzengeli akicheza kwenye eneo ambalo mara nyingi anacheza Yao Yao, na hii amecheza vizuri sana. Kuna reason behind. You need player unapomtoa Yao Pacome epa Yao Yao ukamwingiza mtu aina Yao Yao, it's fine. Na bahati nzuri kwa sababu ya utaratibu mzuri haukuona pia wa kubabaika kuona kwamba labda mchezaji majeruhi apigwe sindano aingie ndani acheze afanyaje, lakini ukisema okay, let's stick to our players waliokuwepo, na ili tutengenezee mazingira hawa wapone haraka, tusiwaishe, kwa sababu bado kuna safari nyingine ndefu. Ukiacha safari ya CAF Champions League, kuna safari ya FA Cup na Premier League. So nadhani walikuwa super. Kwa kuongeza, hakuna mtu ambaye hataki, hakuna timu ambayo hataki kuongeza. Ukiniuliza sehemu gani kuongeza, though still bado wako na timu. Kuna maeneo sema kuna areas ambazo labda za kuongeza ongeza. Upande wa kushoto kuna defenders wawili, Kibabage na Lomalisa wapo. Upande huku hata huku pia bado Kibwana bado yupo, anaweza akacheza upande wa pili, unless labda Young Africans sijamuona sana kucheza Gift yule Fred kucheza sana, lakini alikuwa mchezaji wa timu ya taifa Uganda the Cranes. Maybe season zinazokuja naye akapata nafasi akawa ni mchezaji mzuri akaendelea kupata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo kiukweli sijaona hapo. Midfield ndio key ya Young Africans kwenye season hii. Area yote imekuwa ina idadi kubwa sana kwa sababu ukiacha pale wachezaji wengi ambao wanacheza bado kuna Zawadi Mauya, kuna Mkude bado wanakaa, ni wachezaji ambao wamekuwa kikaa nje, bado kuna Bakar Sure Boy bado wako na timu, na unaweza kusema hapa kwa nini kina Abubakar cha muda mrefu, Mkude cha muda mrefu, and why? Unaona sasa performance ya Jonas, amepumzika muda mrefu, amepata time ya kujisoma, amejisearch na amerudi. Anaporudi amejipata nafanya kitu ambacho ni kile kwa sababu experience yake. Even today akirudi Sure Boy it's gonna be the same same. Hata akija Zawadi Mauya is gonna be the same same. Kwa hiyo unaona hapo kuna utajiri wa wachezaji chungu mzima. Umeelewa? Na sometimes team inahitaji kuwa na wachezaji hata misimu miwili mitatu mfululizo. Huu ndio kwanza msimu wa pili wa Young Africans wakiwa na idadi kuongeza idadi ya wachezaji. Lakini unatakiwa kuwa unategemea kupata msimu miwili mitatu minne kuwa na wachezaji ambao wameshiba. Then kidogo kidogo unaanza kuongeza watu. Sijui eneo la striking possible ukipata mtu mmoja hata mwingine. Yeah. Kwa hiyo tumesema timu inahitaji kuwa na depth ya squad kama hivyo.
Okay, sawa sawa. Gamondi tangu amechukua mikoba ya Nasreddine Nabi, hofu kubwa ya wanayanga mwishoni mwa msimu uliopita ni kuondoka kwa Mayele na Nabi. Wengi walidhani huenda timu yao ingepoteza mwelekeo. Mimi nadhani watu wengi labda hatufahamu, lakini kwenye tactical area unawatofautisha vipi Miguel Gamondi na Nasreddine Nabi?
No, kila mwalimu yuko na approach yake kwenye game. Na game unajua ziko tofauti. You can see this time around Young Africa ambazo zinacheza pasi nyingi. Sio? Lakini wanafika. But wako na option ya pili na tatu kukimbia kwenye flank. Lakini unaona pia wakati ule akiwepo na Nasreddine Nabi kulikuwa kuna option nyingine. Pasi moja mbili tatu, pass behind defenders, wings wanakimbia sana. Ndio. Si umeelewa? Kwa una pace kubwa sana. So kuna tofauti. Huyu alikuwa anatumia pace kubwa sana kwenye running na akitaka kila mchezaji awe physical awe fit. Huyu ana miguso mingi sana kwenye hasa katika sehemu ya midfield. Hiyo ndio tofauti yao.
Tuzungumze kwa ufupi sana role ya Ghalib Said Mohamed, kwa maana ya mwekezaji huyu ama mfadhili ambaye labda mchakato ukikamilika kunaweza kukawa na majina mengine, lakini kwa sasa hivi wanasema ni mfadhili wa club. Role yake kwenye mafanikio ya Young Africans katika kipindi cha misimu hii takriban mitatu sasa.
Okay, unapozungumzia Hersi umezungumza GSM. Ukizungumza GSM you talk about Ghalib Said. That's all.
That's all, which means directly he's got involved. Hao ni Young
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu?
likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha mwonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speaker za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.